خلقه. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله البشير النذير السراج المظهر المنير، خير الأنبياء مقاما وأحسن الأنبياء كلاما، لبنة تمامهم ونصف ختامهم، إنه رافع الإسر والأغلال الداعي إلى خير الأقوال والأحوال والأعمال، الذي بعثه ربه بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فختم به الرسالة وأنقذ به من الجهالة، وفتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وتركنا بأبي وأمي وروحي على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم كما آمنا به ولم نره فلا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله، وأردنا بفضلك وكرمك حوضه الأصفى ونهره الكوثر، واسقنا اللهم بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نرد ولا نظمأ بعده أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله مني وإياكم من النار.
Amin.
ثم أما بعد، فحيا الله هذه الوجوه الطيبة المشرقة، وزكى الله هذه النفوس، ونسأل الله جل وعلا كما أجمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في الآخرة مع سيد المرسلين وإمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ثم أما بعد، فيا إخوة الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi tena kurudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na kudra zake kutuwafikisha sisi kuiwahi Ramadhani yote mpaka ikakamilika. Hili si kwa uwezo wa Allah subhanahu, si kwa uwezo wetu sisi, bali ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa mipango mingi au kuwa na afya njema, bali hii ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu ambao waliudiriki mwezi mzima wa Ramadhani, lakini zikabakia siku mbili wakafa. Kwa hiyo hakuweza kuudiriki mwezi wa Ramadhani kama tulivyodiriki sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa hali ya kuwa na imani wa kutaka ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yote aliyotangulia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba katika janna kuna mlango unaitwa Rayyan, hawaingii isipokuwa wale ambao watafunga. Kwa hiyo kama tumefunga kwa ikhlas, bila kufunga kwa ria au kufunga kwa ajili ya mtu au kufunga kwa kuogopa kwamba mimi watu fulani wataniona mimi sijafunga, basi ukifunga kwa staili hii, basi saumu yako haipo. Lakini ukafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa imani thabiti na kuhisabu kwamba mimi napata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi saumu yako Allah subhanahu wa ta'ala ataipokea, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema as-sawmu li wa ana anasema kila amali ya mwanadamu ni yake, illa siyam fa innahu li wa ana ajzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea katika hadith qudsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea, amesema kwamba kila mwanadamu amali anayoifanya ni ya kwake, isipokuwa siyam ni yangu mimi na mimi ndio nitakayelipa. Kwa hiyo ni sharafu kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tunafanya amali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kad ikhtassa lahu jalla jalaluhu, kwamba hii amal Allah subhanahu wa ta'ala ameihusisha na akasema hii ni ya kwake peke yake. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumaliza mwezi wa Ramadhani, Pili, tuwe na yakini kama kweli tulifunga vile inavyotakiwa, tuwe na yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametusamehe madhambi yetu, na kwamba tukisema kwamba madhambi yetu yamesamehewa, si kwamba yale madhambi ambayo yana huququl insan ndani yake, umedhulumu, umeiba, yale madhambi lazima toba yake ifanywe kisawasawa. Lakini kama pia kuna ushirikina umeingia ndani yake, basi ushirikina hausamehewi kwa kufunga Ramadhani. Ushirikina unasamehewa kwa mtu kufanya tauba khalisan lillahi jalla wa ala, ukafanya tauba khalisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huenda hata huyo mshirikina saumu yake isikubaliwe. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kufanya tauba mara kwa mara, kwa sababu maulama wamezungumzia, ulama umma, sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mimi sioni haja ya kufanya tauba, na swali, zaka natoa, msikitini nafika kwa wakati, sikeri mtu. Sasa ukiwa una staili hii, basi nafsi yako inakwambia wewe si mkosa. Basi sisi sote ni wakosa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maulama wamesema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwenye akili ni yule ambaye mwenye kuihisabu nafsi yake na akafanya mambo ambayo yatamsababisha, yatampa ujira baada ya kufa. Na yule mtu mjinga, man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani, na mtu mjinga ni yule ambaye ataiachia nafsi yake ifuate yale matamanio inayotaka, halafu akatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala matamanio. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaelezea, amesema huffatil jannatu bil makarihi, kwamba pepo imezungushiwa yale mambo ambayo nafsi haitaki. Ukiona nafsi haitaki jambo, basi ujue hili ni la kheri. Lakini sio kama mambo yote ambayo nafsi haitaki yanakuwa ya kheri. Yapo mambo ambayo si ya kheri pia nafsi haitaki, sababu nafsi ina kawaida mbili, ima ikuamrishe katika kheri au ikuamrishe katika shari. Kwa hiyo nafsi muda mwingine inakuwa na uzito katika kufanya shari, bi ala hasbi almuraqaba, kutokana kwa kulingana na ule muraqaba ambao nafsi unaipa au mazoezi ambayo nafsi unaipa. Ukiipa nafsi mazoezi mazuri, basi nafsi italeleka katika mazingira mazuri na atakuamrisha mema. Ama ukiipa nafsi katika mazingira mabaya, yale yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Kwa sababu nafsi ziko tatu, kuna nafsul mutmainna, kuna nafsu lawama na kuna nafsu ammaratun bisu. Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala hii nafsi ya mwisho asitupe. Nafsi ambayo imetumainika, yani imemakinika, ni nafsi za mitume alayhi salam. Wao ni maasumina, hawafanyi dhambi lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna nafsi zetu sisi ambazo tunafanya dhambi, tunakosea, tunatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunafanya dhambi, tunakosea, tunarudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baadaye tunajilaumu, kwa nini tumefanya hili, linatuuma, tunarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anatusamehe, na kutokana na ule muraqaba na mazoezi ambayo nafsi tunaipa. Lakini kuna nafsi nyingine kutokana na ule muraqaba mbovu ambao umeipa nafsi au mazoezi mabovu, basi nafsi muda wote inakuwa inakuamrisha uovu, inakuamrisha kulewa, kufanya uzinifu na mambo mengine ambayo mambo hayo yakifanyika yatazuia khairati au mambo mema kutokufanyika. Kwa hiyo pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tumesamehewa madhambi yote, lakini kuna haja kubwa ya kufanya istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau lam tatubu, kwamba lau kwamba msipofanya tauba, la dhahaba Allahu bikum, Allah nyote ataondoa. Kwamba msipofanya tauba Allah nyote ataondoa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau lam tadhnibu, kama hamkufanya dhambi mkakaa hamfanyi dhambi, la dhahaba Allahu bikum, Allah nyote atawaondoa, alafu atawaleta watu wanaofanya dhambi halafu wakafanya istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii haina maana kwamba inashajiisha dhambi zifanyike, ila inashajiisha ile sighatul mubalagha. Katika sheria kuna kitu kinaitwa sighatul mubalagha, ile staili ambayo Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitumia kwamba kupita kiasi.
Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kama laiti nyinyi hamfanyi dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala angewaondoa. Inamaanisha hapa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapenda istighfari, na hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya katika sighatul mubalagha, lakini haiwezekani wanadamu wakakaa wasifanye dhambi. Kwa ajili hiyo basi watu wakithirishe istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wajihisabu nafsi zao kabla ya kulala, ujihisabu nafsi yako. Asubuhi nimeamka, nimefanya hichi, nimefanya hichi, nimefanya hichi, nimefanya hichi. Kikikufurahisha kile ambacho umekifanya ndio daraja ya ucha Mungu, kile cha kheri, lakini kikakuchukiza kile cha shari ambacho ulichokifanya, pia hii ndiyo daraja ya ucha Mungu, kwa sababu ucha Mungu ni mambo mawili: idha sarratka hasanatuka, yale mema yako yakakufurahisha na yakakukirihisha yale mabaya yako. Kwa hiyo tujitahidi zaidi katika istighfari, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kama kuliingia ingia kiriaria kidogo katika hizi somo zetu, kwamba tulikuwa tukifunga watu fulani watuone, au amali nyingine, kwa sababu Ramadhani ina amali nyingi, kuna tarawih, i'tikafu na mambo mengine. Kama ulifanya i'tikafu ili watu wasikuone kwamba wewe hujafanya i'tikafu, kuondoa ule muhali kwa watu, itikafu hii haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ila kama kuliingia hiyo ainu riya, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie ikhlasi thabit katika amali nyingine zinazofuata, lakini pia akusamehe katika ile amali ambayo imeharibika, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe ujira bora kuliko ule ambao ujira ungeupata pale. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah al-wahid al-qahhar al-aziz al-ghaffar mukawwiru al-layla 'ala an-nahar wa mukawwiru an-nahara 'ala al-layl. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Sasa alhamdulillah, kama tulivyozungumza mwanzo kwamba katika mwezi wa Ramadhani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutaka ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ihtisaban sio kutaka ujira, bali kuwa unatarajia ujira kwamba nitapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio unataka ujira halafu huna uhakika kwamba malipo haya nitayapata au sitayapata, bali ni kutaka ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila mambo haya katika hiki kutaka ujira yakusanyike mambo mawili, alkhawfu warraja, kwamba tuwe na hofu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huenda hizi amali zetu kutokana na upungufu unaopatikana zisikubaliwe, lakini pia tuwe na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba pamoja na udhaifu wetu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutupa ujira. Kwa hiyo kutokana na kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndiyo maana leo tuko hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kwenda Madina. Alipokwenda Madina akawakuta Waarabu wanacheza katika siku fulani na fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hizi siku fulani mnafanya nini? Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika Madina, Uislamu ulifika kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika akakuta Madina bado wana tamaduni zao, na hakuna mtu anayekataa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alipokelewa kwa kupigiwa matwari, ngoma. Lakini baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulikataza lile jambo pale pale, kwa sababu alikuwa ni mgeni. Kwa hiyo baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuja lile jambo akalikemea na likaisha. Na hata vitani ilitokea mara moja, kuna mwanamke mmoja alikwenda nalo, Umar ibn Khattab akapita akalificha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika Madina akakuta watu wana taratibu zao nyingine za kimaisha. Kwa hiyo kila jambo lilikuwa likifanyika visivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia wanajirekebisha. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yakifanyika visivyo ni kucheza ngoma katika zile siku zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, hizi siku zenu ni siku gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, katika tulipokuwa katika ujahilia tulikuwa tukifanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba basi Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishia siku bora kuliko siku nyingine zozote, kuliko hizi siku zenu hizi. Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishia idi nyingine mbili tofauti na hizi, ndio akasema Eidul Adha wa Eidul Fitri, idi ya kuchinja na idi ya fitri. Kwa hiyo katika sunna na mambo ambayo yanatakiwa katika Eidul Fitri, kwanza kabla ya kuswali Idi ni kufanya zakatul fitri. Zakatul fitri kwanza sio sunna, wala sio jambo ambalo linapendeza, wala sio makruhu, bali zakatul fitri ni wajib lilmustati'. Zakatul fitri ni wajib mtu yeyote ambaye ana uwezo. Ndio maana kabla ya khutba watu wanahimizwa kwamba watoe zakatul fitri, kwa sababu sasa hivi ikitoka zakatul fitri sio zakatul fitri tena, bali ni sadaka kama sadaka nyingine. Kama unavyompa ndugu yako fedha zimsaidie katika kujikimu katika mambo yake, basi vile vile zakatul fitri ukiitoa sasa hivi itakuwa ni vile vile, hata utoe kilo ngapi, lakini zakatul fitri ni baada ya kuandama jua, baada ya kuzama jua na kabla ya kuswali Idi. Kwa hiyo wale watu ambao wameswali Idi sasa hivi, basi zakatul fitri ya sasa hivi haikubaliwi tena. Na fadhila za zakatul fitri, matunda yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kwamba siku ya Idi ni siku ya kufurahi. Kwa hiyo sio vizuri kwamba watu fulani wao wafurahike, watu fulani wasifurahike. Hii si sawa sawa. Ila Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, amefundisha kwamba litastamila alwiamu ala nnasi walmahabba, ili kukusanyika yale mapenzi na kupendana baina ya watu, ndio imewekwa zakatul fitri, watu kupelekeana. Kama unavyofurahika nyumbani kwako, watu wengine wafurahike. Tena inavyotakiwa kile unachokila wewe basi ndio umpelekee mwenzako, sio wewe unakula mchele wa 2000 ukampelekea mwenzako mchele wa 1100. Haya ni makosa. Kile kama unapendelea kile ambacho utakipika nyumbani kwako, ndio kile kile ukitoe fitri. Ila ile zile kauli kwamba zakatul fitri unaweza ukampa mtu mmoja kama zakatul fitri wewe unatolea watu 7 zakatul fitri, zile zakatul fitri ukazikusanya zote, sababu zakatul fitri inaruhusiwa hata pesa pia kutoa, ukazikusanya zote ukazipeleka kwa mtu, ukasema kwamba bora nikamilishe hii furaha yake, halafu wale wengine usiwape. Hizi kauli baadhi ya maulama, wapo baadhi ya maulama wamezikubali, lakini kauli yenye nguvu inasema kwamba kila kile kifungu ambacho unakichukua umpe mtu. Kwa nini? Kwa sababu ya kwanza kwamba ni bora wengine wafurahike kidogo kidogo kuliko akafurahika mmoja wengine wasifurahike kabisa. Hilo la kwanza. Lakini kwamba la kwanza kwamba bora wafurahike wote kidogo kidogo kuliko kufurahika mmoja alafu wale wengine wasifurahike wakajisikia unyonge. Alafu jingine kwamba yule ambaye unampelekea wewe vitu vyote huwezi ukajua, huenda watu washampelekea, kwa sababu sio peke yako ambao wewe utatoa zakatul fitri. Kwa hiyo maulama umma wametoa rai kwamba zakatul fitri katika yale kama mafungo 7, mafungo 21, kila mtu uyapeleke kwa mmoja mmoja, na hizi ni katika ijtihadi za wanazuoni, si lazima kufanya hivyo. Zakatul fitri ulazima wake kwamba zile haki ambayo inatakiwa uitoe Uitoe. Kwa hiyo kwa maulamaa kwa ijtihadi zao ndio umeona hivyo. Pili, siku ya Idi ni siku ya kufurahi, kutembeleana, kupongezana, kuombeana dua, kuzuriana baadhi yenu kwa baadhi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man zara akhan lahu fillah nadahu almunadi min as-sama an tibta wa taba mamshak wa tabawwa'at min aljannati manzila. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumzuru ndugu yake katika kwa ajili ya Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamleta mnadi kutoka juu, kwamba anamwambia kwamba hili ulilolifanya limempendeza Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amekuandalia makazi katika pepo. Kwa hiyo sisi leo kwanza si siku ya kusema kukaa tu nyumbani, kama kusema kwamba siku ya Idi ni siku ya mapumziko. Okay, ni siku ya mapumziko, lakini ni siku ya kutembeleana na sunna kabisa, sababu yapo yale mazoea tunasema Idi Mubarak min alfaizina, ni sawa sawa, wala si makosa kusema min alfaizina, kwa sababu ni kupongezana na ni sunna kupongezana, kwamba mtu anakwambia Idi njema, unaambia katika Idi hii tuwe miongoni mwa watu waliofaulu. Na hii min alfaizina imekuja athari yake ni kwamba katika mwezi wa Ramadhani, kwamba sisi kwamba tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mwanzo wake mpaka mwisho, leo tunasherehekea kumaliza Idi, kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waliofaulu, sio kufeli. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja alikuwa yuko kwenye mimbar akazungumza, akawa anazungumza, Jibrili anaitikia amin amin amin. Miongoni mwa anazungumza anasema, ameangamia mtu ambaye ameudiriki mwezi wa Ramadhani alafu isiwe sababu ya kufutiwa madhambi. Jibril alayhi salam akaitikia amin. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa Ramadhani ikapita, halafu isiwe sababu ya wewe kusamehewa yale madhambi uliyoyafanya tangu Shawwali ya mwaka uliopita mpaka Ramadhani hii. Kwa hiyo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao tumefaulu katika mwezi wa Ramadhani. Lakini sunna ni kusema kullu amin wa antum bikhair, kutakiana na kupongezana kwa kusema kullu amin wa antum bikhair, kila mwaka unavyokuja na nyinyi mko katika afya njema. Ukisema bikhair, mko katika afya njema, bikhair mumekubaliwa yale mambo ambayo mliyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo khair ni ismun jami'un wa shamilun, ni jina ambalo linakusanya kufuzu, kufaulu na mambo mengine. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kama vile ilivyokuwa siku ya Idi ni siku ya kupongezana, kutembeleana, lakini isiwe siku ya Idi ikawa ni kinyume chake, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayefanya uasi au dhambi siku ya Idi kama la asa yaumal waidi, ni kama vile amefanya uasi siku ile ambayo watu wanafufuliwa wako mbele ya Allah, yeye anafanya uasi. Kwa hiyo mtu ambaye atafanya uasi, atabadilisha baada ya kheri akafanya shari, basi ni sawa na anafanya maasi ya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Kwa hiyo jamani, chonde chonde, yale yote ambao watu tuliyapanga tuyafanye katika siku ya leo, basi tusiyafanye. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya leo ina hatari sana, halafu siku ya leo ina kheri sana. Ukifanya kheri siku ya leo kuna malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukifanya shari na dhambi leo kuna adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama watu walipanga, wana mambo yao, wana makutano yao na mambo mengine, wayaache na kuyafanya vile, hakuharibiki kitu, bali unajitengenezea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuacha jambo lake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa lililo bora kuliko lile. Kwa hiyo ukiona kwamba wewe unafanya jambo ambalo halimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, au unasherehekea siku ya Idi vile asivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, ukaiacha, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mtindo na sampuli iliyo bora kuliko ile ambayo ulitaka kusherekea. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo mwisho tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tupate amali ambazo zimekubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwamba mwezi wa Ramadhani uliopita tuwe miongoni mwa watu waliopata ujira ulio kamili, tusiwe miongoni mwa watu ambao wameombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam au wameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wameangamia. Kwa tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tusiwe miongoni mwa hao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat innaka sami'un mujibud da'awat. Warda Allahu an khulafaihi ar-rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman radiyallahu anhu wa Ali radiyallahu anhu وعن جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير الثواب، وثبتنا وثقل موازيننا، ونسألك العلى من الجنة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير عملنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والنفاق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اهدنا واحببنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد الناس والجان جميعا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخاف فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Jazakumullah khair.